Leo tumefika kwenye soko hili, soko jipya ambalo machinga wameletwa kuja kufanya kazi. Machinga ambao wametolewa sehemu mbalimbali ikiwa ni utaratibu wa serikali. Nasikia kuna utaratibu ambao mlikuwa mnapewa meza alafu mnachukua meza zaidi ya moja alafu zingine mnasubiria kuuza.
Hapana, tuna meza moja moja tu. Kama watu wana meza mbili, basi mmoja wamwachie mwenzie, lakini tuna uhakika sisi tuna moja moja.
Meza moja moja. Sasa kwa upande mzee, kwa upande wa miundombinu, wewe kama mtu wa asilia, miti asilia, miundombinu hapa wewe inakufaki kwa namna gani?
Kwa miundombinu ya barabara au
Kwa ujumla, maji, umeme.
maji hatuna. Ina maana maji mpaka tufate Nyamhongoro. Badala ya serikali wangetuletea maji ndio wakafungua soko hili tukaanza kuhudumiwa. Umeme umekuja chooni tu, wananchi hatuna umeme na tunataka tunywe maji ya baridi, maji safi, lakini tunachota kwenye mabwawa mpaka sasa hivi. Tuna kisima cha asili hapa kwa Ntindogomvo hapo unapoambia hapo. Ndio kisima chetu cha asili. Nachota hapo mpaka sasa hivi.
Kwa upande wa kupata umeme, ni jukumu la nani kuchukua umeme? Kwa sababu kama umeme ushafika hapa tayari, wewe kuleta kwenye kibanda chako ni jukumu la nani?
Ni jukumu la mwananchi na TANESCO.
Mbona unasema umeme haujafika?
Umeme umefika chooni tu, nguzo mbili tu basi soko zima. Nataka tupate wasambaze nguzo, sisi tuingize umeme kwenye vibanda.
Kwa shida ni nguzo.
Shida ni nguzo, zikipatikana hapa hata nguzo hata 50 zinatukizi.
Unaiambia nini serikali sasa?
Serikali ituangalie, tumetolewa sehemu zetu, tuna mamikopo, lakini mpaka sasa hivi mikopo hatujarejesha na vibanda vingine vimebomolewa. Tufanye nini? Yao deni zinakuwa ziko pale pale, nyumba zitakabwa sasa.
Tuna muda wa siku 3 sasa hivi. Kwa samaki tuna muda wa siku 3. Tunahangaika kweli.
Mikopo hawa kina mama hawa waishaachwa na waume zao, wengine waishafiwa hapa.
Mimi sijafiwa, lakini tunahangaika tupati pesa kwa wakati tunaohitaji.
Hata huyu mama
Itangaze soko lihamie kwa huku, wahamasishwe watu wajue soko liko huku kusudi tu tuwe tunauza kwa wakati. Maana kama sasa hivi mimi nimefika asubuhi nina ndoo moja, lakini bado samaki wapo. Umeona? Wateja wanapita tu hawajazoea. Ndio. Si kwamba hawataki kuja, wanapokuja wanakuta biashara haiendi, wanahamia wanaenda masoko mengine au wanatembeza kabisa kwenye mamiji.
Hawa ni ningu, hawa ni nembe.
Hawa ndio nemba hao. Kama wao ni shilingi ngapi hao?
Hawa wote 4500.
Wote.
Mafungu 2000 2000.
Vipi, yani makao mapya haya unayaonaje?
Makao mapya haya hali kwa kweli ni ngumu, wateja hamna, afu isitoshe sehemu hii ya kupita kuna matope mengi. Kwa hiyo tunaomba tuletee molam ili wateja waweze kufika huko waweze kutuchangia samaki. Watu hawaji sababu kuna matope na bado hali ya mvua haijaanza kunyesha. Tunajiuliza ikinyesha hali sijui patakuwaje, hatujui tu. Serikali tunaomba mtusaidie. Penyewe sehemu yenyewe ni nzuri, mandhari ni mazuri.
Kwa hiyo shida ni matope.
Shida ni matope, wateja hawawezi kufika huku na watu bado hawajajua sana.
Leo ni siku ya ngapi mko hapa?
Leo siku ni ya tatu.
Ya tatu.
Ndio.
Vipi wateja, biashara ikoje?
Hali ni ngumu lakini tunaenda nayo mdogo mdogo na imani watazoea tu.
Utazoea. Changamoto nyingine ambayo unaiona wewe kwako baada kwa hizi siku tatu umeiona?
Changamoto maji tu, maji hamna, maji hamna. Tuletee bomba la maji hapa tupate na maji ya kunywa, pia na umeme hamna. Ikifika jioni tunawaza kutoa biashara yetu kupeleka nje, lakini wakituletea umeme tutauza hapa hapa, wateja watatukuta hapa hapa nje hapo barabarani kidogo ya soko.
Unapeleka nje wapi? Nje ya soko. Hapo ndo kunakuwa na uafadhali.
Ndio.
Kwa hiyo maji hamna, umeme.
Umeme hamna, maji hamna, na hali yenyewe ndio hii mnaiona nadhani. Na wateja hamna.
Kuna hao wengine hao wamechukua vibanda nini hivi meza lakini hawataki.
Sio kwamba hawataki, samaki hamna sasa hivi. Huku jua sasa hivi wote hao wote ni wauza samaki. Samaki ni adimu sasa hivi. Na imani samaki zikiwa nyingi biashara itaendelea kama kawaida. Nadhani mtakuja tu kuwaona wote wana samaki.
Wewe una meza ngapi?
Mimi na meza moja tu.
Sio mbili.
Hapana, na moja tu.
Kuna wengine wana mbili alafu kuna wengine wamekosa meza. Unawaambiaje?
Mimi kwa kweli kuhusu hayo sijajua, lakini mimi na meza moja. Ambao wenye meza mbili wakikamatwa waachie wenzao wabaki na sehemu moja. Ila mimi nina meza moja tu.
Wewe meza yako kuna vipimo gani mmetumika kupewa meza yako? Kuna wengine wamepewa futi moja.
Hii meza tulikuta vipimo wameweka vya kamba. Kwa hiyo hivyo vipimo vya kamba ndo tulichukua kuna nini kuweka hizi nguzo zetu, ndo tukawa tumetengeneza meza.
Sabina George, nafanya biashara ya samaki. Kweli soko hili bado halijachangamka. Sababu ya kutochangamka, wateja bado hawajazoea, na sisi tulikuwa tumezoea kuuzia soko lile la Mkapa. Soko lile bado linakaa umbali mpaka mtu akaje kuja kununua huku. Wateja walio wengi wanaenda lile soko la Bujora. Ina maana sisi wauza samaki tunaozesha, tuna siku tatu tunauza samaki zinabaki, tunaozesha. Kwa hiyo serikali ihamasishe kwa matangazo ili wateja wawe wanatoka huko wanakuja huku. Mimi sina mengi, nilikuwa na hayo tu.
Wewe unaweza semaje?
Ndio anauza samaki
Sehemu gani meza yako iko wapi?
sehemu hii hapo kwa nyuma hapo ndo nauzia hapo.
Unaona hujaweka samaki.
Mimi niliuza nikamaliza asubuhi.
Kumbe biashara ni nzuri.
Sio nzuri, nilikuwa na samaki zilizolala. Ina maana leo sijanunua samaki. Nililaza ndo nimeuza asubuhi zikaisha hizo. Sikununua tena mzigo.
Au tuseme ndo na kichwa cha biashara.
Sio kichwa cha biashara, hali ni ngumu kwa kweli. Hali haijawa nzuri. Mimi nafikiri labda wakimaliza hawa mabanda ndo watanunua. Sielewi sasa.
Asante sana.
Aya, asante. Tunaomba serikali wahamasishwe watu wateja, ili tupate wateja, wahamasishwe kwa matangazo. Watu labda tutapata wateja huko. Sina mengi zaidi.
Mambo vipi?
Na kwema kiongozi.
Mambo yanaenda.
Mdogo.
Bwana wewe ni machinga.
Mimi ni chinga.
Chinga wa nini?
Anauza viatu.
Unauza viatu.
Tumba.
Sasa viatu viko wapi? Meza yako iko wapi?
Meza iko ndani ila sasa tumepanga huku nje sababu humo ndani ni mafundi tu wanarekebisha, ni mabanda na hamna wateja, ila tumeamua tupange hapa nje ili kupata riziki.
Sasa hapa wateja watazoea hapa afu ndani wasizoee.
Hapa na hapa tumepanga baada kama ni leo au kesho turudi ndani sababu ndani bado kuna ufundi unaendelea.
Kuna fundi unaendelea.
Tumepanga hapa nje ili tupate chochote.
Bwana wenzenu wale wa ndani wanalalamika kwamba nyie mmeweka hapa bidhaa nje, wanatakiwa watu wawe ndani ili wateja wazoee. Sasa unaona kwamba ukiweka hapa watu watazoea hapa afu ndani wasipone. Unaona sio ni changamoto hata kama ukirudi.
Hapana, hata kiongozi amekuja mchana ametueleza kwamba hapa sio eneo husika la kufanya biashara, mna mabanda ndani, inabidi mrudi ndani. Ila sasa kwa upande wetu sisi inatulazimu tufanyie hapa biashara kwa muda huu ambapo wanarekebisha bado mabanda, ila muda sio mrefu tutarudi tu.
Haya, changamoto yako ni ipi ambayo unaiona? Umetokea soko gani kwanza?
Sisi tumetokea uwanja wa Mkapa.
Uwanja Mkapa. Changamoto gani ambayo umeiona wewe ambayo mpaka sasa ambayo imekukumba?
Changamoto iliyopo ni nzito, yani ni nzito, sio siri.
Ipi hiyo?
Sababu kuna yani tuna hali ngumu ya kibiashara. Hali sio siri.
Vipi?
Hamna wateja. Na tumeletwa mazingira ambayo yani kiukweli ni magumu hata kuja kuzoea.
Lakini haya si mna siku ngapi mko hapa?
Hapa tunakaribia wiki.
Tunakaribia wiki.
Tunakaribia wiki tuko hapa.
Basi unaona kama bado hata wiki hamjamaliza hata mwezi. Unaona wateja watazoea.
Sisi tunafurahi kama wakija tutafurahi, ila sasa mambo ni mazito.
Kuhusu miundombinu, maji, umeme
Maji, umeme yapo, wameshaleta kila kitu, umeme ndo kama huo unavyoona. Kila kitu kipo na maji pia yapo na imani.
na yapo.
Yapo.
Kwa hiyo changamoto ni wateja.
Ni wateja tu, biashara basi.
Nini wito wako kwa serikali?
Sisi bana tunafurahia kuleta mazingira ambayo ni rafiki kibiashara. Na tunaomba tu Mungu kupata mitaji tuendeleze biashara basi.
Na wito wako, ushauri kwa serikali ambao unaona kwamba itasaidia wamachinga ambao wameletwa hapa ama soko ambalo ni jipya, serikali ifanye nini ili soko lijulikane sana?
Serikali mimi nachoiomba tu ni iboreshe mazingira ya kufanyia biashara.
Boresha mazingira.
Na watu watoke kwenye barabara kule sababu magari yanapita kasi. Iboreshe tu nani soko tufanye kazi.
Wewe unaitwa nani?
Lucas Samuel.
Bwana umetisha sana.
Pamoja.
Haya, wewe mdau vipi?
Hey, poa bro.
Mambo ni aje?
Fresh.
Wewe ni chinga au ni mteja?
Mimi ni chinga wa viatu bosi.
Chinga nini? Viatu.
Yeah.
Meza iko wapi?
Meza yangu ni ile pale ambayo natengeneza nikimalizia kesho nahamia ndani.
Sio kwamba umekimbia eneo kwamba umo ndani hamna wateja.
Kimbia sababu hii ni sehemu ambayo ni nzuri kwa baadaye inakwenda kutoa mafanikio makubwa.
Kwa hiyo uko hapa nje kwa sababu ya
Kwa sababu namalizia banda langu, kesho asubuhi nitakuwa nimepanga mzigo wangu pale na wateja wangu taanza kuwapigia simu, maana walikuwa wananitafuta kwambia nimeshahamia kona ya Kayenze.
bana, vipi changamoto ambayo unaiona kwa upande wako wewe?
Changamoto ipo kulingana wateja wetu ambao tumewapoteza kule. Kuna changamoto ambayo ipo, tumewapoteza wateja.
Unapoteza wateja.
Yeah.
Nini wito kwa serikali sasa iwasaidie nini serikali?
Kwa serikali naona kazi inaendelea vizuri, kutuleta sehemu ambayo ni rasmi, tutoke kule mabarabarani, tukae sehemu ambayo ni ya pamoja.
Maana kuna kasumba machinga bana, je, mmechukua meza zaidi ya moja, mna meza nyingi nyingi sana. Kuna wengine wamekosa. Vipi wewe una meza ngapi? Kusema tu ukweli, wewe una meza ngapi?
Mimi na meza moja.
Oh baba.
Kwa mengine siwezi kujua, kwa mimi na meza moja, maana kiongozi amepita kuangalia meza yangu. Nikopo ni namba 19. Sina meza tofauti na hiyo moja. Na hiyo moja tu bosi.
Na unawashauri nini ambao wana meza zaidi ya moja? Kuna wengine wamekosa kabisa.
Ni kweli changamoto hiyo ipo, watu wana meza kuanzia 2 mpaka 3. Nachoomba waachie zile meza, bakize meza moja na wengine wapate meza sehemu ya kufanyia biashara. Maana kuna changamoto, kuna watu hapa wamekosa maeneo. Wako hapo wameweka sehemu za hapa chini, lakini sio rafiki sana hapa. Tunachotakiwa wote tuingie ndani ya mabanda huko ili wateja watukute katika nafasi zetu tumekaa.
Wao waachie wengine.
Waachie wengine.
Lakini sinasikia mnauza.
Hiyo kuuza sina uhakika kuuza, sababu unapopewa nafasi kama hiyo unapoiuza inaonekana wewe kuwa mfanyabiashara kwa ni umekuja kukaba gepu ambalo ndio kuuza la kufanya biashara. Lakini sisi hatuwezi kuuza mabanda sababu ni sehemu ya kudumu. Pindi nitakapouza mimi nitaelekea wapi? Sitakuwa sina sehemu ya kwenda kuuzia. Siwezi kuuza banda bosi, na hili ni banda la serikali. Maana mimi banda nimepewa na serikali nifanyie biashara, siwezi kuliuza.
Bali kushukuru sana.
Asante bosi.
Asante sana. Ni utaratibu ambao ni mzuri serikali imewaletea. Kwa habari ya miundombinu tayari tunaona nguzo, umeme umefika. Umeme tayari tunauona umefika na wito watu wamefika ni wengi sana. Watu kama ambavyo unaona, watu ni wengi wamefika kwenye soko hili la Kayenze. Wala ambao bado mpo sehemu ambapo mlikokuwa, kona huko ya Kayenze soko tayari liko live. Hebu nikukaribishe wewe machinga ambaye umepangwa kwa eneo lako na eneo lako bado hujalichukua. Nikwambie kwa muda mchache eneo lako litachukuliwa na serikali. Kama umechukua nafasi na hujafika kwenye eneo lako, zimetolewa ndani ya siku 3, wewe umesharipoti kwenye eneo lako. Usiporipoti eneo litachukuliwa na serikali na hatimaye itapewa mtu mwingine. Stendi tayari wameshaletewa, stendi ipo. Namna yote ya stendi ipo ambapo abiria wanashukia hapa. Wanaotoka mjini, wanatoka Bwiru, wanatoka wapi, wanakuja hapa hapa. Kwa maana yake kwamba kama watu tayari wapo. Kwa soko limeimarika na soko halina shida yoyote.